Na mtazamaji, polisi huko Kisumu wanachunguza kisa ambapo afisa mmoja wa ulinzi wa Ida Odinga, mkewe kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga, aliuawa kwa kupigwa risasi. Mwanaume mwingine aliachwa na majeraha ya risasi wakati wa kisa hicho. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ya Kisumu Alphonce Kimathi alisema kuwa mshukiwa huyo ambaye ni msimamizi wa kituo cha burudani jijini Kisumu ametoroka. Wycliffe Okech ana maelezo zaidi.
Kisa hicho cha mapema leo asubuhi kilitokea katika mtaa wa Victoria Garden katika kijiji cha Riat, kaunti ndogo ya Kisumu Magharibi iliyoko kaunti ya Kisumu. Ripoti ya polisi inaonyesha kuwa mwenda zake Koplo Barack Oduor, ambaye ni afisa wa kitengo cha ulinzi cha Ida Odinga, mkewe kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, alikuwa ameandamana na wengine wawili, Marilyn Ouma na Donna Kajwang, wakati mshukiwa Collins Okundi, meneja wa kituo cha burudani huko Kisumu, alipowavamia watatu hao. Ugomvi baadaye ulitokea uliosababisha afisa huyo kupigwa risasi na kufariki na kumjeruhi Donna Kajwang. Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha ugomvi huo. Mshukiwa ametoroka. Mwili wa afisa huyo ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Star. Marilyn amezuiliwa na polisi kusaidia katika uchunguzi. Wycliffe Okech, Kurunzi Mashinani.